Ziko dawa za kienyeji ambazo zinaweza kuanzisha uchungu ambazo zinapatikana huko kijijini kwenu au huko mtaani kwenu, lakini si vema kabisa mama mjamzito kuweza kuzitumia kwa ajili ya kuanzisha uchungu kwa sababu
Ni hatari sana. Sasa kama ulikuwa unajiuliza swali, kwa nini dawa hizo ni hatari kwa mama mjamzito kuweza kuzitumia, karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo.
Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea chaneli yangu, unaweza subscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Ni kweli kuna dawa za kienyeji ambazo zinaanzisha uchungu, au kuna wale wazee wa zamani walikuwa wanazitumia kwa ajili ya kuendesha uchungu au kuongeza uchungu au kuanzisha uchungu. Kiukweli dawa hizo ni hatari sana kuweza kuzitumia, zinaweza kukupa madhara makubwa sana. Na mimi ni moja ya watu ambao nimekutana na kina mama ambao wametumia dawa hizo na wengi wao wameishia kupata changamoto kubwa sana. Sasa katika mwendelezo wa somo kuhusiana na kuvuja damu nyingi muda mfupi mara baada ya kuweza kujifungua kwa mjamzito, niliweza kuzungumza kwenye ile video ya mwanzo, kulikuwa na swali la kuhusiana kwa nini umejifungua na unatokwa damu nyingi au unapoteza damu nyingi mara baada ya kuweza kujifungua. Sasa kuna video ambayo nilizungumzia, kuna sababu kubwa ambayo inapelekea kutokana na kwamba mji wa uzazi unakuwa haujarudi mahala pake kama inavyotakikana. Na hiyo ndio moja ya sababu kubwa sana kina mama wengi kuweza kupoteza damu nyingi mara baada ya kuweza kujifungua. Kama ukusikiza video hiyo, unaweza click suggestion hapo juu ukasikiza video hiyo, ila naomba usikilize mara baada ya kusikiliza video hii. Leo nitazungumzia kuhusiana na sababu kubwa ya pili ambayo nilizungumza kwenye ile video kuhusiana na kuumia, aidha kuchanika via vya uzazi au kupasuka mji wa uzazi. Hii ni sababu kubwa ambayo inafuatia, ambayo inaweza kupelekea mama mjamzito au mama ambaye amekwisha kujifungua muda mfupi akapoteza damu nyingi sana. Ukiwachukua akina mama 100 ambao wamepoteza damu nyingi mara baada ya kuweza kujifungua, unakuta akina mama 20 sababu zake zinatokana na sababu hii ya kuumia mara baada ya kujifungua. Inawezekana ulichanika, mji wa uzazi ulipasuka, au ulifanywa upasuaji hawakushona vizuri, au inawezekana ulichanika mlango wa uzazi, au ulichanika msamba. Tutaenda kuzungumzia hapo mbele, utaweza kujifunza. Sasa basi, mama ambaye unatumia dawa za kienyeji kwa ajili ya kuanzisha uchungu, labda bibi yako amekupa au amekuwekea ukeni au amesema unywe kwa sababu ana uzoefu ule wa kizamani, kwa kweli hiyo habari si salama kiafya na si nzuri kiafya. Leo hii nilikuwa hospitali, nimemwona moja ya mama ambaye ameweza kutumia dawa hizi. Yeye aliingiziwa ukeni na bibi yake, ambapo zimepelekea kwamba uchungu wake umeenda haraka sana, kitu ambacho si cha kawaida. Haswa yeye alikuwa ni mimba yake ya kwanza, na mwisho wa siku ikapelekea mlango wa uzazi au tunaita cervix kuweza kuchanika, lakini vile vile amechanika vibaya sana ukeni akiwa na michubuko mbalimbali. Imechukua muda mrefu sana kuweza kuishona mlango wa uzazi, lakini vile vile na kuweza kushona uke wake kutokana na kwamba alitumia dawa hizi ambazo zinakuwaga na madhara makubwa sana. Zinaweza kapelekea uchungu wa haraka sana na mwisho wa siku zikalainisha mlango wa uzazi kwa uharaka, kitu ambacho sio cha kawaida. Yaani ule muda ambao ni stahiki unapitiliza, unakuwa ni muda mfupi sana. Mwisho wa siku utakapojifungua au huyu mama atakapojifungua anaweza kuchanika au wakati mwingine akapasuka mji wa uzazi. Kwa hiyo mama, kama mimba yako imesogea, imefika wiki 40, wiki 41, hakuna uchungu, badala ya kuanzishiwa dawa za kienyeji za uchungu, ni vyema uweze kwenda hospitali ukaanzishiwe uchungu hospitali, na hiyo itakusaidia kwa kutumia dawa za hospitali ambao watakufuatilia kitaalamu kuliko kutumia dawa za kienyeji. Kwanza hazina dozi maalum, hazina muda maalum wa kupewa. Unaweza kupewa dozi kubwa zaidi kuliko inayohitajika. Mwisho wa siku mlango wa uzazi ukapasuka, ukampoteza mtoto na mwenyewe ukaweza kufariki. Sababu hii ambayo inaweza kupelekea mama kuweza kupoteza damu nyingi ambayo ni ya pili, ni kuumia kwa via vya uzazi. Kuumia inaweza ikatokea endapo umejifungua kawaida au umejifungua kwa upasuaji. Kwa mama ambaye anajifungua kawaida, yeye anaweza kuumia kutokana na njia mbalimbali. Inawezekana kama umetumia labda dawa za kienyeji au inawezekana hujatumia dawa za kienyeji, mwisho wa siku ukajifungua kawaida, unaweza kuchanika msamba, unaweza kuchanika ukeni, unaweza kuchanika mlango wa uzazi, lakini vile vile mji wa uzazi unaweza ukapasuka kama uchungu ulikuwa muda mrefu au kama ulitumia hayo madawa ya kienyeji na kupata huduma ya madaktari au wakunga ambao ni wataalamu wa hospitali kwa muda mwafaka. Kwa hiyo mwisho wa siku kama ulichelewa, mwisho wa siku uchungu unaweza kaenda muda mrefu na mji wa uzazi ukapasuka. Ukipasuka unaweza kumpoteza mtoto, wewe mwenyewe ukapoteza damu nyingi, mwisho wa siku ukaweza kufariki au mtoto ukaweza kumpoteza na wewe ukawa uko salama. Lakini wakati mwingine inawezekana kizazi kinaweza kikatolewa kama kimechanika vibaya na mwisho wa siku ukakosa mtoto kwenye maisha yako yote. Lakini vile vile mama ambaye amejifungua kwa upasuaji anaweza akapoteza damu nyingi kulingana na ule upasuaji ambao umefanyika, kama umechukua muda mrefu au kama kuna changamoto ilitokea. Lakini vile vile inaweza ikatokea kwamba haukushonwa vizuri ukapoteza damu nyingi, kitu ambacho ni mara chache kinatokea kwa sasa hivi kwa sababu madaktari wakunga wako vizuri sana haswa kwenye swala la upasuaji kama unajifungua kwa upasuaji. Kwa hiyo hupaswi kuwa na wasiwasi, wao watakuwa makini zaidi. Haswa tunazungumzia kwa wale ambao wanajifungua kawaida. Ni vyema kuhakikisha kwamba unawahi hospitali uchungu unapoanza, unapoona dalili za uchungu ni vyema kwenda hospitali. Kama ni mimba yako ya kwanza imeenda mpaka wiki 40 ambao ni miezi 10 kikawaida, ambao ndio muda wa matarajio, lakini ukiona imeanza kwenda wiki ya 40 na siku kadhaa, labda siku 3, 4, 5, ikifika wiki 41 tu, kama uchungu hakuna, usiwasikilize wazee wa zamani, usiwasikilize bibi. Inawezekana wako sahihi, lakini kwa sasa hatuwasikilizi wao. Ni vyema kuhakikisha kwamba unawahi hospitali. Ukifika hospitali wao watakuanzishia uchungu kama utakuwa na vigezo vya kuweza kuanzishiwa uchungu. Unaposubiri nyumbani, mwisho wa siku uchungu unaweza ukachelewa, ndio ukafika mpaka wiki 42, kitu ambacho kama utajifunga kawaida inaweza kuwa hatari ikasababisha uchanike sana, haswa kama mimba yako ni ya kwanza, kwa sababu unajua kwamba mtoto anakuwa amekuwa mkubwa sana na mwisho wa siku inaweza ikatokea kitu ambacho si kizuri na mwisho wa siku ukachanika. Kwa hiyo ili kuepuka hali hii ya kuchanika, kwanza kabisa usitumie dawa ya kienyeji au dawa yoyote ambayo unapewa unaona kwamba haujui kazi yake ni nini, haujui inatokana na nini na haujui kwa nini umepewa. Kama mtu amekwambia kabisa kwamba ni dawa ya kuanzisha uchungu na uchungu umechelewa kuweza kuanza, narudia tena, wahi hospitali. Huna haja ya kukaa nyumbani, huna haja ya kutumia dawa za kienyeji. Lakini vile vile kama kuna sababu fulani, kwa mfano inawezekana ulijifungua kwa upasuaji, mimba haijakomaa, umeanza kuona kuna hali fulani kama uchungu unaongezeka, labda mimba ya kwanza ulijifungua kwa upasuaji na hii ni mimba ya pili, umeanza kupata maumivu ya kubana na kuachia mithili ya uchungu, ni vyema kuhakikisha kwamba unawahi hospitali, hata kama mimba ina wiki 32, ina wiki 25, ina wiki 27, ina wiki 34, 35, wahi hospitali. Kama utakuwa ni uchungu ambao umeanza kabla ya wakati wake, basi madaktari watakusaidia kuweza kupunguza uchungu huo au ikiwezekana kuweza kukuzalisha kwa njia ya upasuaji. Lakini ukikaa nyumbani unaweza ukapata uchungu ambao wa mapema na mwisho wa siku mji wa uzazi ukapasuka, ukapoteza damu nyingi na mwisho wa siku ukahatarisha maisha yako na kuweza kumpoteza mtoto wako ambaye yuko tumboni. Kwa kama umejifungua kwa upasuaji, hata unaona maumivu ya kubana kuachia mapema kabisa, mimba ina wiki 28, 29, 30, haijafikisha wiki 37 au miezi 9 kama tunavyosema, basi wahi hospitali kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Lakini vile vile kama mimba yako imefika wiki 40, wiki 41, inataka kwenda mpaka wiki 42, basi ni vema kuweza kwenda hospitali kuanzishiwa uchungu badala ya kujianzishia uchungu mwenyewe na bibi yako au na mama yako mzazi, uchungu wa kienyeji kwa dawa za kienyeji. Kwa kusema hivyo, inawezekana unajiuliza maswali, ni lini sasa unatakiwa kuweza kuanzishiwa uchungu na vigezo gani unatakiwa uwe navyo wewe kama mjamzito ili uweze kuanzishiwa uchungu? Sasa kama unajiuliza swali hilo, unaweza ka click suggestion hiyo hapo ukasikiza video kuhusiana vigezo vipi vitakupelekea wewe uweze kuanzishiwa uchungu endapo uchungu haujaanza kwa njia ya kiasili. Naposema kiasili ni kwa njia za homoni ambayo Mungu ameweza kuumba na sio kwa kutumia dawa za kienyeji au za kiasili, mitishamba. Si salama kabisa. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini, nitakuwa tayari kuweza kujibu maswali yako wakati wote. Na kama ulishawahi tumia dawa za kienyeji ukapata changamoto za kupasuka, labda mji wa uzazi ulichanika vibaya, unaweza kukomenti hapo chini ili wengine waweze kujifunza. Karibu sana.